Zoeleka.
Akizungumza na TBC, mwenyekiti wa mtaa wa Idrisa kata ya Magomeni Isa Sekatawa amesema kabla ya bomoa bomoa katika eneo hilo lilikuwa likikumbwa na mafuriko na kusababisha wakazi kupoteza maisha na mali zao wakati wa kipindi cha mvua. Taarifa zaidi tuungane na Dalin Saidi.
Bonde la Mkwajuni ni miongoni mwa maeneo ambayo yalizoeleka kukumbwa na mafuriko na kusababisha athari kwa wakazi wa maeneo hayo. Hali hiyo imeonekana kuwa tofauti kufuatia serikali kufanya uamuzi wa kuondoa wakazi wa mabondeni wakiwemo wa bonde la Mkwajuni, ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Idrisa kata Magomeni Isa Sekatawa amesema bomoa bomoa hiyo imeleta mafanikio.
Hali sio mbaya sana, tofauti na kipindi kile ambacho kwamba kulikuwa na nyumba za wakazi, lakini toka hapa pamebomolewa na hii hali ya mvua ambayo inaendelea. Nilifanya ziara jana pamoja na wajumbe wangu kwenda kukagua yale maeneo, yamejionyesha ni kwamba maji yanapita, hayatuami, na yale ambayo yametuama sio maji ambayo yenye athari tofauti na ile awali ilivyokuwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wanaoendelea kuishi katika eneo hilo wameelezea sababu mbalimbali za kutoondoka katika eneo hilo.
Hatuna pa kuenda, ndio hivyo, nyumba zetu za ulisi tuliachiwa. Hatukujipanga kwamba kusema labda tuna kiwanja sehemu kwamba tutaenda kujenga banda kule tuishi, yani tupo tupo tu kama hivi.
Mimi kwa kweli bado nipo kwa kuwa mume wangu bado hajahamisha vitu kama unavyoviona hapo nje, na watoto wangu wanasoma hapo Ali Hassan Mwinyi, alafu huyo mmoja anaingia la saba, ina maana uhamisho sasa hivi haiwezekani.
Hivi sasa eneo hilo limegeuka kuwa dampo ambalo ni hatari kwa maisha ya watu wanaendelea kuishi hapo.
Mimi ni mkazi wa muda mrefu hapa bondeni, ila tu nasikitika sana kwamba tumewachwa hapa kama watoto yatima kwa sababu tulikuja kubomolewa ghafla.
Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa sababu yeye ndo mtetezi wa wanyonge, kwa sababu sehemu zingine zote tumepita hakuna mtu aliyotusikiliza. Kwa kauli aliyokuja juzi pale kutupongeza na kupata taarifa kwa mbunge wetu, tunachokiomba kwa sisi wananchi, hatukuongea naye, tunaomba atusaidie sisi tuliovunjiwa nyumba zetu bila taarifa na kimakosa, hatukupewa taarifa yoyote. Tunaomba msaada wake yeye kwa ajili yeye ni mtetezi wa wanyonge.
Serikali iliendesha zoezi la bomoa bomoa katika bonde la Mkwajuni Disemba mwaka jana, ambapo zaidi ya nyumba 130 zilibomolewa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Dalin Saidi, TB.
Asante sana Dalin Saidi. Tuelekee mkoani Mtwara.